Tujulikane tunatoka wapi na kila mtu aandikishwe. Sasa niwaambie mambo ya serikali huwa yanaanza kama mzaha mzaha hivi. Halafu wewe unaweza ukawa unapuuza kama vile hutaki, Kama vile hutaki, kama vile unataka. Baada ya muda isije ukashangaa unaenda, mimi sisemi yatatokea, ila nahisi unaweza ukaenda sehemu ukafika, nataka huduma fulani, wakakwambia tuambie unatoka anwani gani wewe? Mimi natoka Bonchugu Center. Okay. Kwa mzee nani? Kwa mzee Rafaeli. Ikiingizwa kwa mzee Rafaeli jina lako halipo. Wanakuambia wewe muongo. Wewe utakuwa mkimbizi wewe. Au utakuwa jangili au mwizi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuandikishwa. Na hii kuandikishwa hatujaanza sisi tu. Hata wakati Yesu anazaliwa, si alizaliwa wakati wanajiandikisha? Au yeye alizaliwa wakati gani? Walienda kujiandikisha, wakakuta gesti zimezaa, wakaingia kwenye zizi la ng'ombe. Na kwa Wasukuma kama wako hapa au Wakurya, ukizaliwa kwenye zizi la ng'ombe maana yake unazaliwa na wale ng'ombe. Maana yake wewe unakuwa tajiri. Ndio maana mpaka leo tunamuomba yeye. Kwa hiyo alikuwa na bahati, alizaliwa kwenye utajiri. Kwa hiyo hili swala la kujiandikisha kwenye anwani za makazi msilichukulie kwa mzaha ndugu zangu. Lichukulieni kwa umakini mkubwa sana. Ni swala ambalo linakuja kuonyesha anwani ya kila mtu na huyo anakaa wapi. Na kama mnakumbuka ndani ya wilaya yetu tumeshatoa maelekezo. Kuna wenyeviti wa vitongoji hapa, wapo? Naambie.
Mbona kwa jina naitwa Mwaitali John Mwaitalia, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kwirengo. Mimi sijaona mwananchi wakati nimepita kuweka anwani ya kwanza ile na ya pili anwani ya makazi, sikuona mtu ananihoji vibaya, watu waliitikia kwa vizuri sana.
Bonchugu oye! Waga nikija Bonchugu huwa sina shida kabisa. Hiki kijiji kimenyooka. Lakini kuna vingine. Haya bwana, hayo ndio yao, wengine waachieni wao. Sasa baada ya kujiandikisha, hii ni hesabu ya makazi. Tunahitaji kujua, je, Tanzania ina makazi kaya ngapi? Baada ya hapo tunakwenda sasa kuhesabu watu, sensa ya watu ambayo ni tarehe 23 mwezi wa 8. Tukishajua tuna watu wangapi kwenye nchi yetu, ni rahisi kupanga mipango. Naomba mama mmoja aje hapa. Nataka kumuuliza maswali mawili tu. Ajibu maswali yangu. Swali langu la kwanza. Wewe ni mama, una nyumba yako, si ndio? Mara ya mwisho umepika lini nyumbani kwako?
Ilikuwa muda wa saa 5.
Leo saa 5, si ndio? Wakati unapika uliweka tu maji na kuanza kusonga ugali au uliangalia kwanza nyumbani mpo wangapi?
Niliweka tu ugali jikoni kapika, sina sikuangalia kwamba tuko wangapi.
Kwa hiyo wewe ugali ulioupika ulitegemea wanakula watu wangapi leo?
Tegemea kwamba tunakula familia yangu yote.
Kwani familia yako, anyway, sijui kama ni vizuri au vibaya kusema ina watu wangapi hapa hadharani, lakini walio wa kwenye familia yako wote siku hiyo walikuwepo au wengine walikuwa wameenda kutembea?
Tuwekuwepo wote watu 8.
Watu 8. Kwa hiyo ile sufuria la ugali unapika wa watu 8 au 10 au 20?
Napika hadi 10 hadi 11 sababu mgeni naweza kujitokeza.
Kwa hiyo huu unaweka kidogo walau watu 11 sababu mgeni anaweza akajitokeza, si ndio? Akina mama wote huwa mnafanya hivyo? Na mboga, kwa sababu pale kwenye mboga ndio kwenye mgogoro sasa. Ile mboga huu unaenda kupakua yote au na yenyewe huna unakadiria kwamba kama kuku watu 8, kuku mmoja jogoo mnamla milo mingapi? Mmoja au miwili?
Mmoja.
Mnakula mlo mmoja. Kwa hiyo unaweza ukachinja kuku watatu nyumbani afu ukawatengea wote watu 8.
Tunakula wote kwa sababu tushibe, ikibaki sawa, isipobaki sawa.
Sawa eh? Asante sana. Wana Bonchugu, mmenielewa? Asante mama. Asante mama, unaweza ukata. Sasa faida ya sensa ni kama mama alivyokuwa anaeleza hapa. Faida ya sensa ni kujua unataka kuandaa nini kwa ajili gani.
Sasa hivi ukikaa ofisini, kila diwani anakuja anakuambia kijiji changu nataka kujenga zahanati, nataka kujenga shule, nataka kujenga nini. Lakini je, unamjengea nani? Kwa faida gani? Kwa hiyo ndio maana tunataka kuhesabiana, ili mama anajua kwake kuna watu 8, kwa akipika chakula anaongeza wengine walau watatu au wawili, ili kama akitokea mtu asiwashindishe njaa watoto wake waweze kushiba. Uongo jamani? Sasa na sisi kama serikali tunataka kuhesabiana. Sasa hivi tunakadiria kadiria tu tuko milioni 60. Ila tunajua ongezeko la watu Tanzania ni 2.8% kwa mwaka. Kwamba kwenye kila watu 100, kwenye kila watu 1000 mwaka ukiisha wanakuwa wameongezeka watu 28. Kwa hiyo kwenye watu milioni 1 mwaka ukiisha wanakuwa wameongezeka watu 28,000. Sijui mmenielewa vizuri. Kwa hiyo watu wanaongezeka. Lazima tujue, je, hii barabara inatutosha? Kwa sababu nyewe mnafikiria sensa ni kama kupanga ugali tu. Hapana, ni pamoja na kutengeneza miundombinu. Kwa mfano mji wetu wa Mugumu sasa hivi tunakadiria tuna watu 60,000. Lakini ndani ya muda mfupi wanaweza wakafika watu 200,000. Je, hizo nyumba zinatutosha? Je, barabara zinatutosha? Je, bwawa la Manchira linatosha kusukuma maji? Hivyo ndo vitu tunataka kuvifanya. Na ili tuweze kupata maendeleo lazima tuhakikishe tumehesabiana. Kwa hiyo tarehe 23 mwezi wa 8 atakayeacha kuhesabiwa atakuwa ni kama vile anaturudisha nyuma. Nitaka kutumia neno kubwa gumu, lakini naomba mnisamee. Naomba tu kwa leo nilitumie, ila sina maana hiyo, si ndio? Atakayeacha kuhesabiwa atakuwa kama msaliti vile, anatusaliti. Kwa sababu sisi tunataka kupika ugali, wewe unatuambia unasafiri hautakuwepo, alafu ugali unaiva unakuja kukaa kula. Si unatushindisha njaa? Kwa hiyo niombe watu wote tujitokeze kuhesabiwa. Sina mashaka na Bonchugu, labda sehemu zingine. Niwashukuru sana. Kuna mwenye swali kuhusu sensa, lakini sio mengine. Kuna mwenye swali kuhusu sensa?